Of course watu wangu wa nguvu, kama kawaida mumenitafuta kweli mpaka pale TikTok mnasema Presenter B vipi bana, Neema imeshika chini hatukuoni. So mimi nawaambia nime come back sasa. Nime come back kuanzia next week mazee, tutakuwa tunapiga updates kama kawaida watu wangu wa nguvu. Mnasema watu wako kwa field wanawaangusha sana. So I'm back. I'm back watu wangu wa nguvu. So kenye tutafanya mazee, nitakuwa nakuja na account inajiita Presenter J. Nitakuwa najiita na account inajiita Presenter J. So nitakuwa nakuja na hiyo account inajiita Presenter J. So make sure pale una subscribe, alafu tunaanza kazi pamoja. Nakwambia kuanzia next week ninakuja full time, lakini saa leo siwezi kuacha hivyo. Siwezi kuacha hivyo. So tutafanya vipi? Lakini hakikisha una subscribe kwa sababu we are back. Huyu ni Presenter B, lakini tumekuja na Presenter J, au sio watu wangu wa nguvu? Anyway, wacha tusonge naye. So leo tunaanzia wapi? Tunaanzia pale tunamuona Jojo yuko pale anaoga. So Jojo akiwa pale anaoga, kidogo anaendelea kujisugua sugua kidogo pale zile bafu za najua, kumbuka hii nyumba imekaa sana pale. So tunamuona Kate, yule mdada ambaye aliletwa na Mark. So tunamuona pale anakuja anamzimia maji. So kumzimia maji pale, akasema sasa ni ile unajua ameanza kuwasumbua pale. So tunamuona Kate vile amemzimia maji na anasema sasa, acha nione sasa vile unaoga. Acha nione sasa vile unao. So tunamuona Jojo pale anashangaa sasa hii ni shawa gani? Hii ni shawa gani? So tunaona tunatoka pale kidogo. Tunamuona amemaliza kuoga pale kidogo, anaenda pale kwa bedroom ya mamake. Kumbuka mamake hakuwa amelala, Neema, mamake Jojo. Kumbuka alikuwa pale kwa bedroom yake hakuwa ameamuka. So tunamuona anaingia pale pole pole tu, pole pole akaingia mpaka kwa ile begi yake. Kumbuka zile vitu zake aliuza, jewelry yake aliuza, alikuwa amepewa pesa kidogo. Sasa akaingia pale kwa bag, akagusagusa mamake, akaona mamake amka, akaingia pale akaiba zile pesa fulani pale. So wakati anatoka hivi, yule kijana mdogo Ian akamuona. So wakati Ian alimuona akamwambia we tulia. So akatoka polepole akamtoa nje, akafunga mlango na akamwambia Ian, haujaona chochote hapa ndani, haujaona chochote. So Ian anamwambia hapana, wewe umemwibia mama, Na unajua sasa mama anateseka, hana do, unatakaje? Akamwambia we usimwambie yoyote, na ukimwambia yoyote hautajua kenye nitakufanyia. So akamtishia pale. So kumtishia pale, wakati ameenda, kumbuka alikuwa anaenda kupiga shughuli zake. Wakati ameenda, yule Kate kumbe alisikia, akatokea akamuuliza, akauliza Ian, Ian, kwani umefanya nini sister yako anakushtua shtua hivi? So Ian akamwambia wewe naye kwani ni pepo aina gani? Umetokea tena wapi? So wakati alimwambia hivyo na huyo Kate akamchuna nani? Akamchuna Ian kwa masikio na akamwambia hebu enda ukacheze. So Ian akafanya nini? Ian akakimbia pale kwenda kucheza. Kumbuka Jojo ametoka ameenda zake. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Mark. Sasa pale Mark yuko pale na ule beshte yake. So alikuwa anaelezea beshte yake ajua amemuuliza maswali mazee. Hao ni akina nani mazee? So Mark imebidi amwambie, akamwambia kwanza kuhusu huyo msichana kwanza, kuhusu Kate. Akamwambia yenyewe Kate, nilimpata pale barabarani nikamsaidia, sijui nini, ni mjamzito. So huyu beshte yake akamwambia na nikuuliza sasa wewe kwani utakuwa tu unapata wamama tu kwa barabara unawasaidia, kwani wewe ni mtu wa aina gani? Hii hujui kama itakuletea shida. So Mark akasema hapana, niliona tu nimsaidie. Hapana, huyo beshte yake akamwambia Mark, acha nikwambie, hizi ndio vitu zitakuletea shida. Hiyo roho yako mzuri sana ndio itakuletea shida. Wacha nikwambie, roho yako mzuri hiyo ndio itakuletea shida. So Mark akamwambia yenyewe nilipata sehemu mzuri kwa moyo wangu, nikaona niwasaidie. Akamwambia ni sawa. So Mark akamwambia mazee, kwani ukumbuki grandfather wangu alikuwa mtu wa kusaidia? So huyo beshte yake akamwambia yenyewe bana, sidhani kama tutapata grandfather mwingine kama huyo bana, alikuwa mtu wa roho safi sana. Sijui kama tutapata mtu mwingine kama huyo. So Mark akauliza huyo beshte yake, so nikuulize, nilikuwa nataka nikuuliza maswali mawili, naomba unijibu. Akamwambia ya kwanza niko na msichana ambaye yuko hapa, nilikuwa nataka kumtafutia shule. Anaongelea yule msichana ambaye alimpata kwa barabara yule Kate. Anataka umtafutie shule hapa around, kuna mtu unamjua? Au jamaa akafikiri hivyo akamwambia yeah, niko na classmate wangu, at least anaweza mtafutia shule around. Okay, akamwambia ya pili, anaweza ingia hiyo shule lakini asitumie jina yake, atumie jina ingine Cynthia. So the guy was like okay, ni sawa, haina shida, hiyo pia tutafanya nini, tutaiangalia kama itawezekana. So but rafiki yake Mark akamuuliza kitu, akamuuliza noe, unakumbuka kuna jina alitaja ya dada fulani pale, ni kama alikuwa rafiki yake Mark kitambo. So Mark akamwambia mazee, usinikumbushe hiyo maneno manze, hiyo ni vitu ya 20 years ago, usinikumbushe saizi. Okay, so Wakaandamana sasa, wakaelekea kwa mkulima fulani alikuwa ameka green house. So pale huyu mkulima alikuwa anawaelezea like, ai, hii mume yangu sijui kuna shida gani. So Mark akaangalia hivi akamwambia, hii naona ni kama iko na shida fulani hapa hapa hapa, akajaribu kumuelezea. Mkulima akamwambia, na mazee unaweza kuwa uko sawa, Ni kama unamaanisha mazee. I think huyu mkulima ndio yule ambaye atapeleka nani shule. Akamwambia, so huyo mkulima akamwambia mazee, hey Mark, unaona hii ukulima wote uko hapa mazee, iko under your control sasa kufikia sasa, kwa sababu naona uko very smart. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa nyumba. So pale kwa nyumba tunamwona Ian. Ian anaingia pale kwa bedroom ya mamake na kumwamsha. Alikuwa anamwamsha pale, but mamake alikuwa amelala. Kumbuka sasa mama alali usiku. Usiku ni kufikiria tu. So imefika mchana at least amepata usingizi. So hakuwa analala. So Ian pale alikuwa anamwamsha. So Ian alikuwa anamwamsha pale. So kidogo yule babu akakuja, babu yake akakuja akamwambia Ian, tafadhali wacha mama alale, twende nje. So Ian akauliza babu, na kwa nini analala saa hizi? Akamwambia hapana, amechoka tu, wacha alale. Kwani mama ni mgonjwa? Akamwambia hapana, si mgonjwa. Akamwambia oh, ni sawa basi. Wakatoka na nani? Wakatoka na babu, wakatoka nje. So na kutoa pale na kupeleka kwa yule msichana wa nani? Kwa msichana wa Neema, Jojo. So tunamuona Jojo ni kama anaongea na ule boyfriend wake na kwa gari. So kidogo akamwambia ni drop mahali fulani, akamdrop hapo hivyo. So kumdrop hapo akaanza kutembea. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale nyumbani. So pale nyumbani tunamuona yule rafiki yake Neema, yule wa mjini pale. Nakumbuka yule beshte yake ambaye ni anamkulia kichini kichini. So yule rafiki yake amekuja akajaribu ni kama alipewa direction. So kufika pale amekuja na gari yake. So kufika pale anajaribu kuangalia ni wapi ama nimepotea. So wale wamama wa mshene, kwanza yule black yule mnene huyo akatokea akauliza, vipi, ni kama umepotea? Akamwambia yeah, but kuna mtu natafuta. Akamuuliza nani? Kuna mama natafuta amehamia hapa juzi juzi. Akamwambia mama yupi? Ah, mama fulani hivi. Ah, unasema Neema? Ah, ule mama ambaye ako na watoto wawili, mkubwa hivi na mdogo na mzee. Akamwambia ya ndio huyo sasa. Akamwambia ah, umeshafika, ndio pale. Ndio pale. So kidogo akamwambia si tumekaa na huyo mama vizuri sana hapo. Akamwambia ah, ni vizuri. So mama ni wa mshene. Akamwambia lakini sasa kwani huyo mama mzee, kwani ana sijui nini? Akaanza mshene mshene hapo hivyo. Na nikuulize, lakini itabidi tumtafutie mtu mwingine. Ah, huyo akamwambia ah, wewe mwenyewe utashughulika. Kumbuka huyo pia anakuwa na madharau madharau hivyo. Huyu ni kama Trisha mwingine sasa. So tunatoka pale anaenda kuingia kwa nyumba. So kwenda kuingia kwa nyumba akabisha. Kubisha, Kate ndiye alifungua. Kumbuka Kate ni yule msichana mwingine ambaye aliletwa na nani? Na Mark. So kuingia hivi ameingia kama ameingia straight na maviatu pale tata mpaka ndani. Kuingia ndani sasa ni ile madharau nini. So akafikiria maybe Kate ni nani? Ni mbochu wao. Ah, so yule nurse unajua Kate naye pia kona zake. Anakuwa na ya moto. So kusimama hapa anamwangalia, akamshangaa ni vipi, akamtolea zile viatu za kuvaa kwa nyumba akamwekea hapo. Before amwekea hapo sasa akauliza, nimepotea ama ninatafuta mwenye nyumba? Akauliza mwenye nyumba. So kidogo nani akatokea? Babu akatokea. Babu akatokea akasalimiana pale. Ah, babu akamwambia mfanya mzuri kukuja, hata Neema akikuona atafurahi pale. Ah, so kidogo kidogo kijana akakuja akaagiana akamsalamia akamwambia unaendeleaje, akamwambia naendelea vizuri. So kidogo kidogo huyo mama huyo rafiki yake kidogo akaanza kusema like kwani huyu nani huyu Neema hajaiacha tabia yake ya kuandika andika wasichana wa kazi. Hajaiacha tabia ya kuandika andika wasichana wa kazi. So wakati alisema hivyo na huyo msichana kwanza akamleta zile viatu za kuvaa za ndani. Naye akazirusha rusha huko, kumbuka amevaa ma high heels, akazirusha rusha huko na akamwambia wewe nani ndio mgani sasa? So wakati ameenda hivi ndio babu akamwambia hapana. Si msichana wa kazi, huyu ni mwenye nyumba. Huyu ni bibi mwenye nyumba. So kumbuka sasa hivi wanajua hivyo, wajui kama huyu pia alitolewa kwa barabara hivyo. Akamwambia aje kivipi? So hiyo story nitakuwa nakwambia inakuwaje pale. So nakutoa pale na kupeleka nani, na kupeleka pale kwa Jojo. Jojo ameshuka pale, ameenda kidogo tena mpanda mat, akashuka kwa mat pale, kushuka pale kwa mat. Ile si unajua amezoea kibabi kibabi, jamaa mwingine akamgonga akaanza like wewe sasa unanigonga kwani huoni? Jamaa akamwambia sorry. So akaanza kukanyaga, kutembea, kutembea, hajazoea kutembea chini sasa huyu hajazoea. So kidogo akateleza kidogo akaanguka. So kuteleza simu yake ikafanya nini? Ika crack. Ni kama alikuwa anaenda kukutana na mtu. So wakati ametoka pale simu sasa imecrack. Alafu kuna mdemu alikuwa anamfuata nyuma, ni kama alikuwa anamjua. So amemfuata tu nyuma pole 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 pole. So wakati alianguka simu imecrack kidogo, na huyu akatokea akamwambia ah, akamuita tu jina Jojo. Ah, akamuuliza wewe nani nani unanifuata fuata nini? Mbona unanifuata? Akamwambia ah, anamjua. So akamwambia nimekufuata tu nikujulia hali, ni kama uko Uko na shida naweza kusaidia? Akasema ya simu yangu imekaa nini. Akamwambia oh sawa, niko na fundi fulani hapa anaweza kutengelezea. So akamtoa pale akampeleka mpaka kwa huyo fundi. Kufika pale akaita ah uncle, akamwepeana simu, akasema simu ijaribika sana tu ni protector. So akasema anaweza fanya nini? Anaweza unda. So akapeana simu pale. So but hataki kumuongelesha nani, hataki kumuongelesha huyo mwenye ako na yeye hapo hivyo. So mwenye ako na yeye anamwambia unaweza keti hapa chini. Mwenye duka akasema unaweza keti hapo, alafu nifanye. So anasema eh, hapo ni pachafu. Ya akasema ni pachafu hapo, hey, yeye haezi keti. So akamwambia mwingine akaketi, akasimama, akaendelea kusimama pale. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale nyumbani. So pale nyumbani tunaona Naomi. Naomi sasa ndiye yule rafiki wake Neema. So kidogo akamuuliza, hey, unaendelea aje? Mbona uko weak? Akamwambia aje kula siku mbili. Akamwambia kwa nini usikule? Akamwambia mazee, maisha yenye ako naye mazee, haiwezi hata akikula haiwezi sikia anything. So ako weak ni kama mgonjwa. So Naomi akamwambia hapana, itabidi uende uone daktari upate dawa. Akamwambia hapana, mimi hata hizo dawa haziwezi nisaidia mashida niko nazo sahi. Juu mashida niko nazo saa hizi nahitaji job, at least nianze kulipa bili zangu, nisaidie watoto yangu. Naomi akamwambia nani, best yake Naomi akamwambia Neema, sasa wewe kweli kazi gani unaweza fanya saa hizi? Wewe kitu ya kwanza hauku graduate, kitu ya pili unazeeka, kitu ingine mazee wewe ulizoea tu life soft. Sasa kazi gani? Hakuna kazi unaweza fanya. Kumbuka bila anamdiscourage na ati ni best yake. So na Naomi nani Neema akamwambia ni sawa, najua nazeeka lakini at least I need to do something. Najua siku graduate lakini nahitaji kufanya kitu. Akamwambia hapana, wewe saizi hakuna kitu unaweza fanya. So anaendelea kumkejeli pale, anaendelea kumfanya like anakaa nothing. So kidogo akamwambia mazee mabeshte yako wote walikuwa wanataka kuja kukutembelea. Kumbuka anajaribu kumpin down, Anajaribu kumpin down. So akamwambia hapana, sitaki saizi mtu akuje kunitembelea kwa sababu bado nahitaji kufanya nini? Kujituma, nitafute mahali pangu ndio watu wakuje. So saizi ashtaki. So kidogo akatulia na akasema Naomi sasa akatulia na akasema kiroro, sasa vile ulikuwa unajifanya saizi kimekupata. Nani alijua utafika mahali kama hapa? Nani alijua kutoka kwa nyumba kama hii? So akaendelea kuongea hivyo. Sasa kidogo kijana akamwambia eki mam, yule kijana wake mdogo huyo akai anakamwambia mam, usikuwe na stress, mambo kila kitu itakuwa sawa. Okay, na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Jojo. So pale kwa Jojo, kumbe Jojo mahali alikuwa anaundia simu, kumbe hakuwa mbali sana na home. Alikuwa pale kwa ule mzee wa kwanza, kama unakumbuka ule mzee mwenye alisalamiana na Mark wakati alikuwa ameshika bagi akiwarudisha. Na yule kijana, sijui kama unakumbuka yule kijana. So kumbe wanakaa na baba yao kwa shop moja wanauza pale na wakiunda masimu pale. So hata huyo kijana ndiye aliunda gani? Aliunda hiyo simu. So kumaliza kidogo akamwambia simu imalizika, nifanya nini? Ndio hii. Akaona akasema kumbe hata iko na issue big sana. So kidogo akamwambia yeah. So akamuuliza analipa how much, akamwambia hata wewe usilipe, tumefanya tu juu ya nani, ya rafiki yetu Mark. Akamwambia ni sawa. So wakati alikuwa anatoka, yule kijana akamwambia ukifika, yule mzee akamwambia ukifika usalamie Mark sana, akamwambia ni sawa. So yule kijana akamwambia good, good, good day. Pia akasema good day tu. Kumbuka ni yule kijana, yule mzee alikuwa ni kama amemwangalia kijicho kidogo yule msichana. So kidogo mzee akanotice akamwambia, kijana wangu acha nikwambie, usikuwe na tamaa ya sura yake. Kumbuka hata mamako alikuwa mrembo na alituacha. Mamako alikuwa mrembo na alituacha. So kipindi yetu itakuwa inaishia hapo ya Friday. So watu wangu wa nguvu, because mmesema nianze mapema. Nilisema ningoje ngoje kidogo at least iende, lakini mmesema nianze mapema. So I'm here na kumbuka tumekuja na Presenter J. Na of course mimi ni Presenter B, lakini tumekuja na Presenter J. So safari imeanza watu wangu wa nguvu. Safari imeanza. Huyu ni kijana wenyu Presenter B, mlimpenda sana. Lakini system naye ikachukia jina. So tumekuja na Presenter J. Tuone itakuwaje. So safari imeanza watu wangu wa nguvu, naomba msubscribe pale, subscribe, subscribe, share kabisa kwa sababu tumekuja. Watu umelia pale TikTok baza msema Presenter bwana vipi? Maze kuja utuletee bwana, watu wanatuletea vitu hakuna. So I'm back kuanzia Monday, tuko officially hapa ndani. So pia mimi naomba nyinyi msubscribe, alafu itakuwa fresh tena sana. Goodbye.